Halo kaka Hussein Kasakai Imkwepabo mkubwa wa kazi kaka, uko nyumbani?
Wananijua,
Hussein Sakai Inkwepabo mkubwa wa kazi Ondondo mlezi wa wana kaka, uko nyumbani?
wananijua.
Nisikilize kaka, weka loudspeaker watu wengine wasikie. Nisikilize kaka, hivi unajua mama ntilie ndo mfanyabiashara ambaye anakubali majina kibao, mara mpenzi wangu, mara mama mkwe, mara mchumba, na anaitikia imradi amalize wali wake.
Mimi nakwambia Ya nini?
Kaka, KESI ISHAKUA NGUMU. Yaani kama Mbagala mgeni nani, kila ninayemuuliza mwenyeji tayari tena mdogo wako huko. Omari Basadi kama Kiaveli wenyewe mnamuita. Kwani dogo ana shida gani na maratio? Tayari tena kasha bananga hapo. Katoka zake suke semvule kuchukua mzigo kapakia. Unaambiwa anatoka anafika Vikindu tu hapa. Anapigwa mkono. RTO anamkagua chuma iko fresh, mzigo uko fresh. Leseni yake inakuja kukaguliwa, kuna madaraja matatu. La treni, meli na ndege. Kaulizwa kavipata wapi? Lodi uko vizuri. Sasa madaraja kayapata wapi? Ninavyokuambia sasa hivi anarudishwa tena nani? Mkulanga huyo. Nikasema nikupigie kaka Ondondo mlezi wa wana. Umwambie mjomba wile apate kuongeza nguvu. Mwambie mjomba wile na Tuzo Kaya waongeze power, waongeze nguvu. Dogo achomoke. Ataonekana na ujumu uchumi rafiki yangu, kesi ya uhaini. Wewe madaraja umeyapata wapi? Madaraja umeyapata wapi? Hakuna shida, hakuna shida kaka. Mimi nataka nikwambie tu. Sikiliza, huku ndio wilaya nyingine, sio Dar es Salaam huku. Huku wilaya ya Pwani huku. Maaskari huku wako kipwani pwani, na mtu anaweza kala uniform chini ana msuli.
Pumbavu.
Huku unakutana na mawe chini ana msuli. Kwa atapotezwa kajanja. Kadogo hayupo kigogo kwao ninavyowaambia. Sawa, hakuna shida kaka. Mimi nakupigia kwa sababu namkubali. Sitaki kidogo apotee. Baadhi ya madereva jeshini hawana, wewe umeyapata wapi madaraja? Haya. Mimi si niwaambia ndezi mapema tu tunawajaza. Kachukueni sasa VIP kwenye lile lile duka. Nitawazingua hapa, leteni basmati. Mtindo wa kuleta VIP kitumbo, taona na wabaya. Ndezi washaja kwenye 18. Haya mchezo ni.